Huwa tunaanza hivi. Leo sio siku yetu ya kusema. Leo ni siku ya Sheikh Ponda. Lakini nikazie maneno aliyosema mwenzangu. Nikisema mwenzangu nani? Kumbe mnaelewa kweli kweli. Kama ilivyosema hutuba, ukweli ni kitu cha muhimu sana. Sasa nataka nikukumbusheni jambo moja tu la kiukweli. Siku mbili tatu zilizopita kulikuwa na kikao cha viongozi wa dini. Kwa bahati, wewe weka unakotaka, tuna tabia ya bahati wakati fulani kuiita nzuri, wakati fulani kuiita mbaya. Sasa wewe weke kule unakotaka. Kwa bahati, mialiko yote ya viongozi wa dini wa Kiislamu yote ilikwenda BAKWATA. Akaja kiongozi mmoja wa BAKWATA akaniambia, Sheikh Kundecha, nimekufuata makusudi. Kuna kikao cha viongozi wa dini, lakini nilivyochungulia mialiko, idadi ya watakaohudhuria ni watu 400. Sisi Waislamu tumepewa nafasi 100 na zote ziko BAKWATA. Ninavyojifahamu na ninavyowafahamu wenzangu, tunakwenda kuchemka katika mkutano huo. Sasa mimi nakuja kwako makusudi. Akaingiza mkono kwenye koti lake akaniambia, hapa na barua 10 hizi nakupa wewe. Naomba njooni katika kikao hicho, sauni tofauti zote na kinyaa chote, njooni kama BAKWATA hivyo hivyo, lakini mie nakutaka wewe ukatusaidia kwenye kile kikao. Hii ni mara ya pili tukio hili linatokea. Mara ya kwanza lilitokea, kiongozi mmoja wa BAKWATA anapiga simu, Sheikh Kundecha uko wapi? Kaambia mimi niko safari. Umeharibu kabisa bwana. Nimeharibu kusafiri. Nilitakia nikuage au vipi? Hapana, hapa kuna matatizo. Hivi ninavyozungumza na wewe tuko White Sand, mkutano unaendelea. Tumewekwa kwenye kona. Bila ya wewe hatutoki hapa. Hapa tuko BAKWATA watupu. Kasema sasa nyie huwa mnakubali vipi kuingia kwenye vikao na nyie mnajua hamwezi? Bwana Kundecha, acha hayo bwana, hebu njoo.
Allahu.
Wakati huo anazungumza, mimi niko Nairobi. Bwana, mimi hapa niko getini na kungoja White Sand. Naambia mimi niko Nairobi. Bwana, hebu njoo. Yaani kasahau, sijui afikiri Nairobi ni Manzese. Basi nilipokata simu nilikuwa na ndugu yangu wa Kiluguru anaitwa Sanze, kumbusha hili la juzi. Baada ya kuingia katika kikao hicho, BAKWATA wakasema mada yetu wasilisha wewe. Nikamwambia hakuna tabu. Tukaingia katika mjadala. Mada ilikuwa inahusu amani. Ukweli ni kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anaposema ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ana maana kubwa sana. Maana kibwagizo cha kauli hiyo kinasemaje? Yuslih lakum a'malakum. Mkisema kweli nyinyi mmemaliza kazi ya kutengeneza mambo yenu, litakuwa jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyie semeni kweli tu. Wewe sema kweli tu. Kazi inayofuata baada ya hapo, mdai Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekwisha ahidi. Nyie mkisema kweli, yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu Allah atayatengeneza. Wewe sema kweli tu, wala usijali unayemwambia ana ukubwa kiasi gani, ana pembe kavu au laini. Wewe sema kweli tu. Kinachofuata mwachie Mwenyezi Mungu, na ukimwachia Mwenyezi Mungu mdai. Naeleweka vizuri eh? Mwenyezi Mungu mdai, mwambie Mungu, nimekwisha sema kweli, tengeneza mambo yangu. Hilo halina wasiwasi. Niliwaambia kongamano la Wakristo walioko pale, miongoni mwa chokochoko zinazoendelea freshi kwa sasa katika nchi yetu ni dhana ya kuchinja. Sawa? Wakaitika sawa. Na miongoni mwa tatizo lenu Wakristo ni kuwa mmefundishwa hamuwezi kula nyama iliyochinjwa na Waislamu kwa sababu mmegundua kuchinja kwa Waislamu ni ibada. Sawa sawa, Biblia imetukataza. Nikasema ikiwa hivyo ndivyo, naomba leo nikwambieni mambo mawili, na kabla ya kuendelea na kikao hichi. Kwa mujibu wa Uislamu, ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na anaridhika kuona linafanyika. Hii ndiyo tafsiri ya ibada kwetu Waislamu. Kikao hichi cha leo madhali kinakusudia mahusiano na kuondoa tofauti kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Sisi tulioingia humu kama Waislamu tumo katika ibada. Swali langu, kikao hichi bado mnaendelea kukaa au mnatoka? Nikanyamaza pale, nikasema siendelei na mada, nataka kujua katika kikao hichi mnaendelea kuwemo au mnatoka? Maana sisi tumo katika ibada. Hamtaki kula nyama kwa sababu kuchinja kwa Waislamu ni ibada. Hichi kikao cha leo sisi tumo katika ibada. Mnaendelea au mtaondoka? Wakageukiana, akatokeza mmoja jasiri akasema, kwa maana ya ibada uliotuambia tunaendelea. Nikasema, hivi kweli mnawapotosha waumini wa Kikristo kwa jambo msilolijua? Ikiwa maana ya ibada mlikuwa hamjui kabla ya kuwapotosha waumini mpaka wanatuchomea misikiti, kwa nini msije kuelimishwa kitu hichi? Jamani, ukweli kitu muhimu sana. Umenielewa vizuri eh? Akatokea mwingine akasema, Baba Shehe, tungekuwa tunaelimishwa hivi kama wewe, matatizo yasingetokea. Niahidi kama uko tayari kuja kanisani kwangu unielimishie watu wangu, niahidi. Nikamwambia, andaa mkutano, isiwe Ijumaa tu utanivuruga, lakini ikiwa Jumapili nitakuja kukuelimishia watu wako. Sijui unanielewa vizuri eh? Walikuwa viongozi wa dini wasiopungua 300. Kazi ya kuweka sawa jambo hili haikuchukua dakika 2. Ndugu zangu Waislamu, tuna wajibu wa kusumbuliwa kiasi hichi. Kumbe ni ujinga wa kundi la watu na hawataki kujielimisha. Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya haya? Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kusimamia jambo ambalo huna ujuzi nalo, utaliharibu. Serikali inawalaumu Waislamu juu ya jambo hili.
Kumbe ni ujinga wa viongozi wa Wakristo kulijua jambo la ibada. Naeleweka vizuri? Nikasema narudia tena, kikao mnaendelea, tunaendelea, na nyama zile mtakula, tutakula. Leo ni siku ya kuzungumza Sheikh Ponda. Mimi ninayezungumza naanza kupata hamu, nyinyi mnaonisikiliza mnaanza kupata hamu. Litakuwa tatizo kidogo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.